Mchana wa leo ni kwa sababu nawapenda. Wale ambao hawajawahi niona, majina yangu ni Apostle Lawrence, na hudumu na kanisa inaitwa Jesus Signs and Wonders International Church. Ningependa kukujulisha kile tunafanya. Nimetoka kanisani, sasa niko kwa mjengo, tunajengea Mungu nyumba. Kwa hivyo nikitaka kukuambia kwamba nakukaribisha kwa sababu naweza nyamaza na labda baraka yako iko hapa. Maandiko inasema katika kitabu cha Waebrania, imani ilikuwa na hakika na vitu ambazo hujaona, unazitarajia na zinakuja. Kwanza nataka nikuonyeshe kile tunafanya, kwa sababu tulikuwa tumesimama kidogo kwa sababu ya shughuli kuwa mingi, lakini sasa tumerudi rasmi. Kwa hivyo wewe ukitaka kutuona utaingia hapo kwa Facebook uandike Jesus Signs and Wonders International Church na utatupata. Uende kwa YouTube Jesus Signs and Wonders International Church, uende kwa TikTok Apostle Lawrence 254 na utatupata. Zaidi ya yote, Mungu anaokoa na Mungu anainua. Nataka kujengea Mungu nyumba ili ya kwamba watu wa Mungu wapate mahali pa kuja kuabudu Mungu. Hii kiwanja nimejenga yote kwa taika, na ndiposa ningetaka ya kwamba support yako uone kile tunafanya. Tumerudi sasa, hizi ni column tunachimba, kwa maana tunataka kuweka ghorofa. Hii mashimo unaweza oneshwa, kwa sababu ni vizuri kuona, ni vizuri kuona. Hizi ni tunataka kujenga column, kwa maana hapa tunaweka ghorofa, pande hii tunaweka ghorofa, ofisi ziwe juu, studio ziwe juu. Ndiposa tunaweka hii ya kushika roof, kwa sababu itatoka hapa iende mpaka mwisho kule. Hakuna kora mwingine tunaweka huko chini, iende mpaka huko ili roof iwe juu. Sasa hizi zote unaona watenda kazi vile kule wanafanya hii. Kabla trakta ikuje kutandaza, hii ndio tunaweka ili ya kwamba inaweza enda juu, ndiposa ya kwamba jina la Bwana likainuliwa. Kwa hivyo naomba, nikiomba msaada, naomba chuma, naomba cement, kwa maana mawe iko, mawe nimenunua yote, sitaki mawe nimenunua yote, hata mchanga nimenunua yote. Kile ambacho mimi nataka ni chuma na cement na pesa ya kulipa mafundi. Ukitaka kunisupport, hiyo ndio nataka tu, kwa maana moyo wangu unatamani kumtumikia Mungu. Kwa hivyo hizi vitu tunaweka hivi ndiposa nyumba hii isilete aibu vile ya kwamba ati nyumba zinaenda zinabomoka. Hapana, nataka kuweka koramu iliyo na nguvu na msingi itashika mpaka juu. Kwa hivyo hiyo ni moja, hizo ni mbili. Tena tukizichimba hii ni ya tatu, unaona zitaenda mpaka mwisho, taenda mpaka mwisho. Kwa hivyo tunahitaji msaada wako. Hapa tunaweka chata, hapa ni chata, itakuwa juu koroga. Na unaona nyumba vile imeenda, hatujaenda vibaya, tumekimbia. Na ningeomba ya kwamba uangalie uone ya kwamba ni kazi kubwa sana imebaki. Wale ambao ni watu wangu na wale ambao hata wanatajoin hapo, kuna namba ya msaada wako, na uweke sadaka ya, uweke contribution yako ya kujengea Mungu nyumba, ukijua ya kwamba ile mawe ambayo itawekwa hapa ama chuma ikiitanishwa na jina lako, labda kuna kitu Mungu atakuja kufanya. Anaweza kosa kufanya labda kwako, afanye kwa mtoto, anaweza fanya kwako na mambo ikawa mazuri, kwa sababu ukisoma Isaia 38 inasema ya kwamba matendo yake Ezekieli ilifanya asikufe. Kwa hivyo unaweza fanya kitu kwa Mungu, unaweza fanya kitu kwa Mungu kiwe ni kitu umeweka, siku ya shida utakuja kukumbuka na useme ya kwamba ni kweli Mungu nikumbuke kwa sababu ya kwamba nimekujengea nyumba, ya kwamba nimejenga nyumba yako, kwa hivyo usikubali nife, ya kwamba ile ripoti ya kifo ije iondoke kama Hezekia. Kwa hivyo ningetaka ya kwamba utusupport, kwa sababu nyumba hii nataka trakta iweze kutandaza huku kote, ili tukiweka koramu tunataka kutandaza trakta huku, tutandaze kote, ile itatolewa itolewe, ile itabaki ibaki. Kwa hivyo kwa sababu tunataka kuanza na madhabahu, madhabahu ndio tunataka kuanza nayo, na hii ni choo. Hii choo lazima ikorogwe juu, inakorogwa mbili, inakorogwa ikiwa mara mbili hii choo.
Hii ngazi itaendea hapa, hii ni ngazi. Hizi ni choo. Hata juu ni choo. Juu kabisa tuweke matangi na sola. Kwa hivyo ni maono ilivyo. Kwa hivyo wakati unanisupport, ni support na roho moja, ukijua kwamba hii kazi nimeifanya, sijafanya harambee, na hakuna mtu nimesumbua, lakini nimefanya hii kazi. Hata kama kuna mtu amerusha mawe moja, chuma moja, lakini hatujafanya harambee. Tunatumainia Mungu na itatendeka. Na ninajua nikikuombea Mungu atakusaidia upate pesa yako na upate ya mjengo. Kwa hivyo kazi ni nyingi. Ukiangalia uone hata huko juu kumebaki ringi. Hizo zote ni chuma. Hii yote ni vioo. Huku utaweka hii ni vioo zile kubwa za kusukuma. Na huko hapo juu tena kuna vioo. Mwisho unaweka ile kitu ya nini ya mabati sasa uweke ikiwa imemalizika. Kwa hivyo ya kwamba pale tukiweka ring beam ya mwisho, sasa tuweke ka hiyo ya kushika, ya kufunika hiyo mawe isinyeshewe. Hapo ndipo tunaweka design ya mataa na nini, na Mungu wa uzima atawabariki. Kwa hivyo ningetaka msaada wako, kama ungeweza. Kazi hii ya Mungu tuifanye na wewe, wale walio wangu, wale ambaye watajoin, na Mungu wa uzima atakubariki. Kwa hivyo vile tunaendelea, tutaenda tukikuinform, tukikwambia, ndiposa uone ya kwamba ile pesa unatoa ya kwamba inafanya kazi ya Mungu na Mungu aweze kukubariki. Kwa hivyo ningewaga nikisema ya kwamba ninataka ya kwamba tushikane mikono. Tushikane mikono. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Shetani ninajua plani yake ni hivi, kazi ya Mungu ile, na ndiposa ya kwamba unaweza hata unaweza achwa na watu wale unaweza ona ya kwamba kama wameshika huduma, lakini shetani nia yake ni nini? Alikusema nitakonga mchungaji, kondoo watawanyike. Nimeona Mungu akitenda miujiza. Kazi ya Mungu haishikili. Tunaona Usa alipoona sanduku la Bwana linaanguka, alienda kushika akauawa. Kwa hivyo sio wote watafanya hii kazi, ni wale Mungu atachagua, wale Mungu atachagua. Kwa hivyo ningeomba Mungu akuchague wewe mwenyewe, akuchague katikati ya watu, uwe mmoja wa kujengea Mungu nyumba. Na ningesema wale wamenisupport wote mahali walipo wakifanya kazi, naomba Mungu biashara zao isiwe biashara za kawaida. Naomba Mungu watoto wao wasiwe watoto wa kawaida. Naomba Mungu awalinde na awahifadhi. Ni kwa sababu hizi mawe, kuna mtu amenunua hizi mawe hizi. Kwa hivyo ningetaka kusema nini? Yesu anamtaja pahali alipo, Mungu atambariki na atamuinua na hakuna kazi yake itakayosimama. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi ya kwamba kazi ya Mungu lazima iendelee. Kanisa lazima tujenge. Hii kanisa yote nimejenga nikiwa na imani. Hii yote nimejenga nikiwa na imani. Yote hakuna kitu kiko hapo cha watu watakaa chini yote kuwataika. Kwa hivyo tunajua ya kwamba Mungu ni Mungu na tumjengei nyumba kwa hawezi toshea hapa. Ni uwezo wake watu wa Mungu wakuje waone wapone. Wakija wakute mtumishi wa Bwana hana stress. Kwa hivyo kwa sababu mjengo ikimalizika hata hakuna ati mambo ya kuhila toa tunajenga, ni tutoe tufanye kitu kingine. Kwa maana lazima tuwe na basi ya kutoa watu kwa barabara kuwaleta hapa, lazima tuwe na Nissan, kwa sababu maono yangu ni makubwa. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi, wewe ambaye umejitolea, hata kama ni mawe moja ulichukua ukajenga, Mungu wa uzima aonaye kwa siri akubariki na akuinue. Ninakubariki kwa kutoka kwa moyo, sio kwa mdomo, kwa moyo, ya kwamba Mungu akubariki na kwako kusilale njaa, kusiwe na mtu ambaye atagonjeka kwako, na Mungu wa uzima awabariki. Kwa hivyo wacha tuombe ili ya kwamba na kesho na kualika pale kanisani. Leo nimetoka kanisani saa 8, leta wagonjwa pale kanisani. Kanisa iko pale Smith Bank hapo nyuma, Mwiki hapo kwa police station hapo. Utaelezewa kwa map na utaona Mungu. Kwa hivyo Mungu wa uzima akubariki. Wacha tuombe. Baba ni asanti, naomba watu wa mfalme wa ajabu. Baba Mungu wa rehema ukawape zao na za kutolea. Ninaomba kule wamekwama mfalme, wabariki na wainue. Hii kazi ya Bwana tunafanya pamoja na wao. Uwabariki Bwana, uwatendee miujiza. Wale ambao mfalme walikuwa wanaenda kulala njaa, wasilale njaa tena. Mungu awabariki na awainue. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Asante.